Hali gani hapo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Waliokuwa wanaumwa tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape nafuu, waliotangulia mbele za haki basi Mwenyezi Mungu awapeleke mahala pema.
Jina?
Mimi jina langu sina haja ya kutaja, mimi maarufu kila mtu ananijua.
Nasoro, au sio?
Ya man.
Eh bwana, mambo yamekuwa mengi bwana huko Jangwani. Inasemekana bwana mmemchukua mchezaji ambaye bado ana mkataba na Azam FC. Ina ukweli ndani yake?
Mchezaji ana mkataba na Azam FC. Mchezaji gani ndio amechukua kutoka Azam?
Mmemchukua JKU, inasemekana Ninja na mkataba na Azam FC na wameandika barua imepelekwa TFF. Je, hilo swala ni la kweli?
Hilo swala mimi silitambui kama mchezaji kutoka JKU ana mkataba na Azam. Kama Azam wamepeleka barua shirikisho, basi tutajua.
Unaonaje usajili wa mnyama hizi siku mbili wametangaza Rushine na wametangaza na Conte? Unaonaje?
Mimi mwaka huu nafurahi vizuri. Simba kila mwaka kuna staili wanatuletea kwa wachezaji wanaosajili. Mwaka jana tulikuwa tunaangalia usajili, walikuwa wanaosajili kutuletea watu wanavyojua kusuka nywele, staili za kusuka nywele zinasukwaje. Na matokeo yake clip hii wasuka nywele wote wamekatwa.
Ndio.
Ushaelewa? Na mwaka huu wameanza kututambulishia kuja kutuletea ndani ya ligi yetu wavaa vipini. Kwa sababu kwenye ligi yetu sisi hatujawahi kuwaona wachezaji wamevaa vipini. Ila mwaka huu tutaona tayari tushaona. Lakini kwa Tanzania sisi ukivaa kipini kuna uhalakini.
Una nini?
Kuna uhalakini kama mwanaume ukivaa kipini kwa Tanzania unakuwa na uhalakini, yani inawekwa alama kuuliza kuna shida gani?
Wewe Simba ni timu ambayo inaleta wachezaji kila mtindo, kila aina ya wachezaji ambao wana vitu hivyo.
Yanga wanaleta wachezaji wa kuja kuchukua vikombe. Simba wanawaleta wana mitindo tuangalie. Tulienda kuangalia wasukaji, sasa tumeondoka kwenye wasukaji, wamekuja kutuletea wavaa vipini. Shehe wangu, hujamuona mchezaji katambulishwa na kipini? Haujatizama?
Nimeona sasa inasemekana kwamba wamemsajili mchezaji ambaye anakaba hadi kivuli. Anakaba hadi kivuli. Sasa sijajua washambuliaji wa Young Africans mtaweza kumuendo.
Labda nikusimulie kitu kimoja. Hapo wamekuja sehemu nzuri. Wamesema wameleta wachezaji wanakaba mpaka kivuli.
Yeah.
Shehe wangu, akili ya kuambiwa changanya na akili yako. Akili za mashabiki wa Simba zimeshika ganzi. Hawaelewi. Mchezaji waliomtambulisha huyo beki, sawa? South Africa, ligi ya South Africa wanacheza mechi 30. Mchezaji kaenda kusajiliwa katika mechi 30 kacheza mechi 4. Alafu unakuja unasema beki kisiki. Tena mechi 4 hajacheza msimu huu, msimu uliopita. Msimu huu hajacheza mechi hata moja ndani ya Mamelodi. Nikuulize swali dogo tu kijana wangu. Maana sasa unaweza kuwa na kijana wangu. Hivyo mchezaji quality. Mchezaji quality Mamelodi anaweza kumpa Simba kwa mkopo? Nijibu hilo swali kwanza.
Mimi sijui. Mimi sijui bwana. Mimi nataka wewe ndo nataka uniambie.
Mimi ujue tatizo unashindwa kunijibu swali. Mimi nimekuuliza mchezaji quality. Kwa sababu Mamelodi wapo klabu bingwa. Mchezaji quality Mamelodi wanaweza kuwapa Simba kwa mkopo?
Ina depend, inatokana na wachezaji wenda wanaohitaji nalo yule mchezaji, inatokana na inaweza kumpa au inaweza simpe.
Mchezaji aliyofeli, ujue siku zote timu inayotoa mchezaji kwa mkopo, yule mchezaji kafeli, ndo anatafutiwa timu ambaye ana uwezo wa kwenda kucheza.
Wewe unataka uniambie ukuta wa Simba bado anatakiwa wamsajili mtu mwingine kutokana na mambo kama
Mimi nawakumbusha, maana haya maneno wanapenda sana kuzungumza sana kipindi hicho cha usajili. Ila mimi kuna neno nawakumbusha kwenye akili yao wakae nalo. Ngao ya jamii ikitoka mechi ya kwanza wanaocheza ya pili wanacheza na Yanga.
Yeah, wanasema kwamba hiyo ngao ya jamii wanaanza kuchukua ngao ya jamii afu wanakuja kuchukua na NBC.
Wachukue ngao ya jamii na NBC. Hiyo ndio kawaida yao. Sisi tupo tunawasubiri.
Ila imeonekana hamjasajili sana kama mwaka jana, usajili wenu sio kama mwaka jana. Mmeonekana mkiwa kama mnaboresha timu hivi, afu wapinzani wamekuwa wakisajili sana. Unadhani kwa mfumo huo haitawaathiri Young Africans?
Labda nikuambie Simba na Yanga kuna utofauti na usajili wanaofanya. Kama unaona Yanga first 11 yao wametoka watu wawili. Khalid Aucho, Stephane Aziz Ki. Ushaelewa? Maana yake quality ya Yanga, kachumbari ya Yanga bado ipo vile vile. Ushaelewa? Yanga ameenda kuongeza quality ya mapungufu yaliyokuwepo ndani ya benchi la ufundi. Ushaelewa? Hajaenda kubomoa timu. Ushaelewa? Timu yake ipo vile vile.
Yanga inafanya maboresho, ila wao bado wanajenga timu. Kwa hiyo mimi sitegemei na siwezi kwenda kuona timu yote inajenga timu waende kupata ubingwa.
Oh, Simba anajenga timu.
Bado wanajenga timu na wataendelea. Mwaka jana walikuwa wanajenga timu, mwaka huu watajenga timu na mwakani watajenga timu. Yaani muda wao wa kujenga jenga timu bado unaendelea.
Ila msimu ujao wamesema wanachukua vikombe vyote. Unaniambiaje hadi mwaka ujao wanajenga timu?
Kwa wachezaji wanaenda kuomba bure wakachukue kombe NBC. Unaita masiala?
Mchezaji gani ampewa bure?
Unataka nikutajie?
Nataka unitajie.
Soa bure. Na pili, hapo ndipo unapokuja kuwaona mashabiki wa Simba akili zao zimeganda hapo.
Kivipi?
Na nakuja sasa hapo kwenye akili zao zilivyoganda. Soa anapokuja nchi hii, kila shabiki wa Simba alikuwa anakuambia Soa akaletwa na Yanga Afrika. Kweli si kweli? Mwenyewe Soa alitoa maneno kuwa Engineer Hersi baba yake mzazi na Yanga ndio nyumbani. Kweli si kweli? Unashindwa kunipa jibu. Nakuja kwingine. Miezi mitatu nyuma mashabiki wa Simba walimtupia chupa za maji Soa na kumzomea. Leo hii mashabiki wa Simba wanamshangilia Soa. Wewe unaona wana akili timamu?
Lakini tumezoea kwamba kwenye upinzani hilo swala lipo. Unaweza leo ukamtukana mchezaji lakini kesho unamsifia yule mchezaji. Kwa hiyo mambo kama bongo.
Upinzani gani? Upinzani upo Simba na Yanga. Hakuna Singida na Simba. Upinzani hakuna.
Mwanzo Young Africans ilisemekana mnamnyapia Soa, Jonathan Sowah, na ndio maana ilikuwa mambo kama yale.
Labda nikuambie kitu kimoja, ulimsikia msemaji wa Singida, Yanga hajawahi kumtaka Soa. Sisi tungemtaka Soa sasa hivi kashacheza Yanga Afrika.
Inasemekana mlimwacha kutokana na hana nidhamu.
Yanga hawakumhitaji Soa. Kama uliwasikiliza Singida Big Star amekuambia Yanga hawakumhitaji Soa. Si ushaelewa? Unasemaje Yanga walimhitaji Soa? Yanga wachezaji waliowataka wote wamewapata.
Lakini kwa quality ya Soa huoni kama itawasumbua sana kwa safu ya beki zenu?
Unachekesha hiyo mbingu na ardhi. Kwani Soa ndo mara kwanza akiwa Simba anaenda kukutana na Yanga? Soa akashakutana na Yanga mara tatu.
Ila amekuja kwenye timu
na mara zote hizo timu wanaoshangilia inakufa.
Ila amekuja kwenye timu ambayo inahitaji ushindi zaidi kama ilivyo Young Africans.
Uzuri wa Soa amekuja kwenye timu kibonde cha Yanga Afrika. Susho, katika timu kibonde kwa Yanga. Sawa. Miaka nenda miaka rudi ni Simba. Kwa hiyo Soa miongoni mwa vibonde wa Yanga walienda kuungana pamoja.
Kwa nataka kuniambia msimu ujao mtaendeleza ubabe wa kumchapa mnyama.
Sisi baki tubaki mara 10 tufikishe. Ndio tutawasamehe. Au watoke hadharani waseme wenyewe sisi tumeshindwa. Na kama wao wanaona wamesajili vizuri, waandike barua shirikisho, mechi ya kwanza kwa jamii iwe sisi na wao. Simba, mashabiki wa Simba wapo tayari kuomba kifo kuliko kuomba kukutana na Yanga.
Mashabiki wa Simba,
Mashabiki wa Simba wapo tayari waombe kifo kuliko kukutana na Yanga Afrika.
Wewe unamtaka mnyama?
Mimi nataka mechi ya kwanza niwe na wao. Sio namtaka mnyama ngao ya jamii. Kama wanakubali tumwage mechi mbili. Siku ya mwananchi tumwage na siku ya Simba Day tumwage.
Wanakusikia hapa wenye mnyama wao.
Na barua Yanga wameandika. Sisi tunawahitaji, yani sisi tunawahitaji tofauti wao wanavyotuhitaji. Hakuna mwana Simba yote atakaa na kuambia anaweza kusema mimi nataka kwenda kukutana na Yanga. Hakuna. Sio wangu. Yanga mbovu inamfunga Simba mzima. Yanga mzima inamfunga Simba mbovu. Simba kama mwembe wa shule. Ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa.
Neno moja kwa wana Yanga.
Neno moja kwa Yanga Afrika. Mimi naenda kwa wanachama na mashabiki wa Yanga Afrika. Neno lao moja nawaambia kitu kimoja. Uongozi wameenda kusajili quality ya wachezaji. Kwenda kuja kuongeza. Sisi kwenye ligi hakuna mpinzani. Sisi tunaenda kuangalia klabu bingwa. Ligi hii si hatuna mpinzani. Bado wasana wakati watukabidhi kombe. Sisi tunaenda kuangalia klabu bingwa. Hapa kwenye ligi shehe wangu inakwambia na clip uweke, si hatuna mpinzani hapa.
Hamna mpinzani.
Quality yetu sisi ya kwenda kucheza klabu bingwa sio hapa. Hapa hakuna mzuiaji.
Klabu bingwa ya msimu ujao unategemea mtafika sehemu gani?
Maazimio ya Yanga kufika group stage. Kinachotokea usalie mtume.
Haya, sawa. Nataka utoe neno moja kwa wale ambao hawana imani na mbadala wa Aucho.
Nani? Kwanza mtu akikwambia hana mbadala wa Khalid Aucho, kamuulize vizuri Yanga kaipenda lini? Kwa sababu sawa, Kabla ya Aucho alikuwa nani? Akaja leo kaja kumjua Aucho. Na huyu alokuja utakuja kumjua na utakuja kumsahau Aucho. Yanga alikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Yannick Bangala. Katoka kuwa MVP, msimu unaofuata Yanga wanamtimua. Pengo lilizibwa kuzibwa. Yanga walimtimua mtu mmoja anaitwa Juma Shabani Soda Pemba. Hakuna mchambuzi asolalamika kwa nini katimuliwa Juma Shabani Soda Pemba. Yanga wameendelea kuchukua ubingwa, hajaendelea? Yanga akaondoka Fiston Kalala Mayele. Kila mtu alikuwa anapiga kelele. Yanga alikuwa anaendelea kuchukua ubingwa, endelee? Yanga akamtoa katikati ya ligi inaendelea Stephane Aziz Ki. Yanga akaenda kuchukua vikombe vyote, hajachukua. She wangu Yanga kama daladala, akishuka mtu anapanda mtu.
Yanga kama daladala.
Yanga kama daladala, akishuka mtu anapanda mtu. Yanga inaokuja, labda niwaambie mashabiki wa Yanga, Yanga inaokuja sawa sawa sawa, umepanda gari stesheni jioni kwenda Mbagala, kama hujagombania Uwai City.
Nataka kutoa ujumbe kwa wapinzani ambao wanajigamba sana kwamba wamesajili na msimu ujao watamgaragaza mtani wao.
Sisi kama watu wa Yanga sisi hatushangai wote useme mpinzani hajitamba. Sisi tushawazoea. Kipindi cha kufurahi watu wa Simba ndio kipindi hichi. Miaka yote Simba wanafurahi kwenye usajili. Ligi ikianza yanaanza manunguniko. Leo hii unasikia kipindi cha usajili kimeanza. Huwezi kumsikia hata mtu mmoja wa Simba atakwambia GSM kadhamini timu sita. Si ushaelewa? Leo hii leo hakuna hata mwana Simba yote atakwambia GSM kadhamini timu sita. Kila mtu atakwambia anasajili. Kila utamwona mwana Simba, yule mchezaji mzuri, yule mzuri, ligi ikianza atakwambia GSM kadhamini timu sita.
Unadhani kwa nini?
Tunajua kwa sababu quality wanaenda kuokota wachezaji. Huwezi kwenda kuokota wachezaji waliotemwa na Mamelodi ukaja hapa ukategemea kwenda kumfunga Yanga kuchukua ubingwa. Kitu hicho ambacho hakiwezekani mbingu na ardhi.
Kwa hiyo Simba kuchukua ubingwa mbingu na ardhi.
Simba kuchukua ubingwa msimu unaofuata mbingu na ardhi. Hii weka utakuja kuniambia.
Shukrani.
Kabla sijamaliza kuna kitu kimoja inabidi tukumbushane. Tusiongee Simba na Yanga. Kila Mtanzania inahitajika tarehe 2 tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kwa ajili ya chama.
Kwanza tumepata bahati kubwa sana wa Tanzania. Uzinduzi wa chani kufanyika ndani ya nchi yetu, ambaye wewe hapo ukienda uwanjani unaenda kuweka historia yako. Itakuwa ushamba Mtanzania eti chani uzinduzi inafanyika Tanzania unaenda kuangalia kwenye TV. Alafu kiingilio kimewekwa rahisi, rafiki, mzunguko shilingi 2000. VIP shilingi 3000. Kwa hiyo maana ukiwa na 5000 unakwenda unatoka Mbagala unaenda kuangalia mpira na unarudi Mbagala.
Wamekusikia bwana.
Asante.